Yaani wanapenda fedha kuliko wanavyojipenda wao wenyewe. Watu wanapenda fedha kuliko utu wao. Kwa hiyo mtu yuko tayari auwe, aendeshe viti. Mtu yuko tayari atembee na waume za watu ili naye avae kiatu cha high heels. Huko ni kupenda fedha.
Watu wengi wamekuwa hawajui kulala na watu wengi kunaweza kubeba roho zitendazo kazi kwenye maisha ya watu wengine. Umelala na mtu kwa sababu yeye ana roho fulani na ikakufuata, lakini natamani pia uongee nao.
Sio tu kulala. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo kuna spirits ambazo zina operate.
Yes.
Kama ambavyo unakuwa wewe uamini, haimaanishi havipo. Yaani regardless whether you believe or not, kama unaamini hamna oxygen duniani, haimaanishi oxygen haipo. Oxygen ipo. Viko vitu ambavyo vinawala watu, na sio tu mwanamuziki, akiwa tu mtumishi wa Mungu. Kuna roho tatu zinazo operate kwenye maisha ya watu wakaangamia.
Ndio.
Moja ni roho ya kupenda fedha.
Yes.
Yaani kuwa na fedha sio kibaya. Biblia inasema kupenda fedha.
Lakini pia ya Biblia inasema kwamba fedha ni jawabu la mambo yote.
Yes, lakini sio kuipenda.
Ndio.
Yaani ili liwe jawabu, you have the control and you have questions.
Yes.
Haiwezi kuwa ni jibu kuwa jawabu wakati una swali. Naendelea hapo. Ni sasa kuingia na migi ambayo desa lako ambalo la mtihani, alafu maswali yafanane na nani? Na karatasi ulichokuwa umekibeba, kibomu chako. Kwa lazima vikitali hapo inakuwa ni jawabu. Kwa maana yangu ni kwamba wenye fedha, wanaopenda fedha, kuwa na fedha is not a problem. Lakini when it comes to loving money, ndio watu wanadanga. Yaani wanapenda fedha kuliko wanavyojipenda wao wenyewe. Watu wanapenda fedha kuliko utu wao. Kwa hiyo mtu yuko tayari auwe, aendeshe viti. Mtu yuko tayari atembee na waume za watu ili naye avae kiatu cha high heels. Huko ni kupenda fedha. Kwa hiyo loving money imesababisha watu wengi sana walianzaga vizuri na Mungu, alafu wakapotea hapo katikati. Number 2 is sexual immorality. Biblia inasema hivi, katika dhambi zote mtu alizokuwa anazifanya ni anafanya kwa ajili ya nje, lakini sex is internally na ina operate kwa watu wengi sana. Unapokuwa una sex, nikaachilia mbegu, nimeachilia uhai. Whether utazifuta hautazifuta, utamwagia nje, utamwagia wapi, lakini umeachilia uhai. Wale wakikutana na mayai ambayo yako active, kuna formulation ya mtoto. Sasa si kwa sababu tu mpaka ufike kwenye level hiyo hapo, lakini sex peke yake inaua mwanangu. Inawezekana kuna watu ambao wao hujui, lakini mimi nimewaona kwenye gospel ministry, nimekaa nao walipoanza kutembea leo na Karo, baadaye Karo kamwacha kaenda kwenye huduma Arusha, anaye Evelyn Morogoro, anaye Yusra, anaye wapi, then is where he or she is hunted. Samsoni hakujaribiwa kwa kitu kingine chochote isipokuwa kupitia mwanamke, na pale ndipo alipokuwa hunted yeye. Samsoni alitobolewa macho si kwa sababu ya maombi ya mnyororo watu walimwombea, ni mwanamke. Inaweza kuwa mwanamke, inaweza kuwa ni mwanaume. Siku hizi kuna wanawake wengi sana wanapata platform, they are ministers, lakini they are hunted. Namfahamu mwanamke mmoja alikuwa mtumishi mzuri tu wa Mungu, akawa na kibenteni chake mwanangu, alipotea. Yani game unaingia kwenye wivu, ukimwona amelike huku unakasirika, ukiona amesimama na huyu una mind, ukimwona hivyo. Kwa hiyo sex, there is a transfer of spirits kutoka kumoja kwenda kwingine, hiyo inaua. 3, kiburi, pride. When you are thinking there is nobody like you, unajidanganya. Yani kabla wewe kuwepo, alisha kuwepo watu. Yani you're not the first on this world. The way to go up is to go down. Yani mimi leo eti Karo unaniita tuje kufanya interview, naanza kuuliza maswali from, wewe sio level zangu mwanangu, wewe sio level zangu. There is a time mimi nasahau kwamba kabla mimi kuwa hapa nilipokuwa, I used to be like Karo sometimes back.
Yeah, kweli.
Na naelewa hapa. Lakini ni vile favor ya Mungu na neema yake inakusaidia kukupa nafasi kila siku. Haustahili sana. Mimi nimeanza kufanya media, sijasomea media. Nimeanza kusoma media, nilikuwa form 6 nimeanza kufanya media. Sijasomea media. Nilikuja kusoma media mimi baadaye tena masters, baadaye sana.
Kwa hiyo inamaanisha kwenye nafasi tulizokuwa nazo unasahau kwamba ni Mungu ndiye kufanyisa ufike pale, na unadhani you are no, yani there is no but like you on earth. Ni ukweli kwamba utakufa na maisha ya watu yataendelea, na kabla wewe kuwepo watu wengine walisha kuwepo, na wewe maisha yalivyokuwa ni ecosystem. Unazaliwa, unakuwa, unazeeka, unakufa, wanakuja wengine, wanaendelea hivyo, maisha yanaenda. Inawezekana we differ on how we do, but we don't differ on what we do. Kama ni kutangaza, inawezekana watangazaji wa zamani afanane na watangazaji wa sasa, watangazaji wa sasa inawezekana wasifanane na watangazaji wanaokuja, lakini wote tunatangaza. Kwa hiyo perspective, muonekano, hivi vitu vitatu ukishaanza kuona kwamba you are above everybody, hustahili kuwa na mtu wa kukuonya, hustahili. Pride inaua watu wengi sana. Kwa hiyo there is sex, there is man, there is pride. Hivi vitu vinaua tu, si watu wa Mungu, si wanamuziki, si watumishi tu, everybody else, politicians, watu wengi wa kawaida tumbao kuona wakiangamia kwa sababu walipokuwa kwenye season wakadhani season itaendelea milele, lakini Mhubiri nasema kila jambo lina majira yake.
Na wakati wake.
Kwa hiyo mimi it is season, whether unataka au hutaki, ndevu zitaota, whether unataka usitoke, mvi zitakuja, utapambana nazo na black, lakini zitatoka. Inapoitoa leo itafika mahala unataka akili inajua unatakiwa kupiga teke, lakini uwezo wa kupiga teke umepotea kwa sababu ya umri. Ndio maana Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizokuwa mbaya. Kwa hiyo inamaanisha there is bad days in the future. The time to serve God is now, but how do we serve God? Ndio hapo ambapo tunapoteana sana kwenye utumishi kwa sababu ya sex, money and pride.
Ndio. Na umesema kwamba ulishawahi kufanya.
The Spirit. The Spirit.